Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Ishu ambayo imechukua taswira mpya ni kwamba lile jambo ambalo limekuwa likiendelea, na kama una kumbukumbu vizuri, baba yake na Paula ambaye ni P Funk Majani, ambaye amekuwa ni mtayarishaji wa ngoma mbalimbali na pia vilevile ni producer mkongwe zaidi. Kiukweli naweza nikasema ni moja ya wazazi ambao wanapitia changamoto kubwa zaidi, licha ya kwamba yeye mwenyewe tayari amekwisha zungumzia ishu ambayo inaendelea, na kiukweli naweza nikasema ametoa kauli ambayo ukizingatia vizuri basi unaweza ukagundua ni mzazi ambaye anaumia kwa kile ambacho kinaendelea. Kiukweli P Funk Majani kuna tofauti ambazo zilitokea baina yake yeye na Kajala na hata kusababisha haya yote. Ukija kuzingatia mtoto wake yule mwingine ambaye anakwambia amekwisha maliza masomo yake huko nchini Uingereza. Sasa jambo ambalo linaendelea kwa hivi sasa ni ishu nzima ya Paula. Kiukweli ishu ya Paula imeonekana kuwa ni changamoto kubwa zaidi, na P Funk mwenyewe amezungumzia jambo hilo na kusema kwamba amekuwa akipitia changamoto nyingi nyingi zaidi. Kama una kumbukumbu ishu ilivyokuwa kipindi kile Rayvanny, ambapo ilisemekana kwamba Paula ana mahusiano ya kimapenzi na Rayvanny, na P Funk aliweza kuhojiwa na kusema kwamba ni maisha ambayo wameyachagua. Kuna baadhi ya maisha ambayo kila mmoja huchagua aishi maisha ya namna gani. Sasa kwa upande wa Paula na mama yake, labda kuna aina ya maisha ambayo wao waliona ni bora zaidi wanaweza wakayaishi. Sasa moja kwa moja hiyo ilikuwa ni kipindi kile ambapo aliweza kuhojiwa wakati Rayvanny inasemekana na mahusiano na Paula. Sasa kuna kauli ambayo ameizungumza kutokana na ishu ambayo inaendelea hivi sasa na hata mtoto wake kuweza kusababisha rapsha ambazo zinaendelea. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Sasa jambo kubwa ni kwamba kama una kumbukumbu vizuri, P Funk Majani aliwahi kuhojiwa na kituo kimoja cha habari, na alipohojiwa alisema kiukweli anao mabinti wazuri, kwa sababu kila mmoja akiwatazama mabinti wake basi anaingiwa ushawishi, na alisema yupo tayari kuweza kutoa kichwa cha mtu kutokana na issue yoyote ile ambayo itaendelea. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema P Funk aliweza kujivua katika jambo hilo kutokana na issue ambayo imekuwa ikiendelea kwa binti yake Paula. Paula kuna kipindi tuliweza kuona ameingia katika mzozo na baba yake mwenyewe na kuandika kwamba akinipenda mama yangu inatosha. Moja kwa moja baba yake alikuwa tayari amekwisha anza kuzungumzia alipoona mwenendo wake wa maisha si mzuri, na hivyo basi akaona ni vyema kama binti yake anaweza akamshauri na vitu vingine vikaenda vyema, kwa sababu maisha ya sasa hivi yamekuwa na changamoto nyingi, ukizingatia magonjwa yamekuwa ni mengi. Hivyo basi mzazi anakuwa anapitia changamoto nyingi katika malezi ya mtoto. Sasa P Funk Majani leo hii ameweza kuposti, na naweza nikasema baada ya ukimya wa muda na baada ya mambo mengi kuweza kupita, sasa leo hii tunaweza tukaona Kajala pamoja na Paula wapo Dubai wakiendelea kuenjoy na maisha, lakini P Funk yupo huku na amekuwa akipambana na rapsha nyingi zaidi, kwa sababu yeye yupo katika industry ya muziki. Basi pia vile vile naweza nikasema ni moja ya watu ambao ni watumiaji sana wa mitandao ya kijamii. Kwa hivyo jambo ambalo linaendelea kuhusiana na binti yake bila shaka ameliona na amelipata. Sasa kunayo moja ambayo ameweza kuposti na wengi wakaitafsiri kwamba huenda moyo wa P Funk Majani tayari umekwisha umia mpaka akaamua sasa kwamba ikiwezekana basi acha nifanye mambo ambayo yanaeleweka na mambo yangu, kwa sababu jambo la mtoto wangu tayari limekuwa ni gumu zaidi. Kiukweli naweza nikasema inaumiza sana, na yeye ameweza kuposti ikiwa inasema hivi kwamba ndani ya muda sasa ndani ya kuanzia muda wowote ule kuanzia sasa tutaachia mziki kuchukua nafasi yake. Mtoto wa Taifa Freestyle Boy by Rapture ana drop muda wowote kuanzia sasa. Akasema hashtag. Sasa hapa ndipo ambapo unapaswa kusikiliza zaidi. Anakwambia mtoto wa taifa freestyle, anakwambia Bongo Records wanangu 999. Lakini pia vile vile alikwambia ni muda wa muziki, achana na yale yote makando kando ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Manake moja kwa moja kuna watu sasa wameamua kuingilia shughuli ya muziki na wao kuhusisha na drama zao, lakini moja kwa moja wapo ambao tunawapa shout out kwamba wanafanya shughuli ya muziki pasipo kuweza kushughulisha mambo mengine yoyote yale. Sasa jambo hili kiukweli watu wamelitafsiri na kusema kwamba huenda P Funk akawa anaumia sana na mwenendo wa binti.
Yake. Na kiukweli si kwamba wana predict tu, moja kwa moja inamuonesha kwamba anaumia, kwa sababu aliwahi pia vile vile kuweza kuhojiwa akasema anawapenda sana watoto wake. Hebu jiulize kama aliweza kumpeleka mtoto wake yule kwenda kusoma nje ya nchi na mambo mengine kama hayo. Maana yake kuna kitu ambacho anaamini kabisa kwamba watoto wake wakielimika jambo hilo litakuwa zuri zaidi. Lakini kwa upande wa Paula naweza nikasema yeye shule ilionekana ni changamoto kwake, na ndio maana ikawa ni ngumu yeye kuweza kupatana na baba yake na hata kuweza kuambatana naye kuwa bega kwa bega. Sasa jambo hili naweza nikasema ni jambo kubwa kwa sasa. Watu wamekuwa wakiendelea kufanya mambo mengi, lakini kwa mara ya pili sasa unaweza ukaona mtoto wake, maana yake anaweza akasababisha watu wanapelekana mpaka polisi kwenye vyombo vya sheria, licha kwamba mambo kama hayo baba yake alikataa kabisa, lakini Paula amekuwa ni moja ya changamoto, kwa sababu jambo hili la sasa inasemekana kwamba Paula alikuwa na mahusiano na Harmonize ambaye pia vile vile alikuwa na mahusiano na mama yake mzazi ambaye ni Kajala. Sasa ukiachana na haya yote, unaweza ukagundua kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea la siri zaidi, kwa sababu Rayvanny pia inasemekana ni moja ya watu ambao wapo katika mahusiano hayo. Kwa hivyo jambo hilo inaonekana linachagiza kwa asilimia kubwa na hata kusababisha P Funk mwenyewe aendelee kukasirishwa na mwenendo ambao unaendelea. Kiukweli kuna mambo ambayo yanaumiza na moja kwa moja unaweza ukaona mtu amekaa kimya, lakini lile alilonalo moyoni kiukweli ukija kulisikia litakustaajabisha sana, na huenda pia P Funk mwenyewe akawa anaumia kama ambavyo kuna baadhi ya watu nimeweza nikaona nikasema wanaumia, kwa sababu tumeweza kuona tweet ambayo aliweza kuitweet Mona Lisa katika ukurasa wake wa Twitter, ambao ulisema kwamba kuna wakati vitu vingine vikikupita hata kama umri umekwenda, basi ni bora kuviacha ukaviacha viende tu, kwa sababu tayari wewe vimekupita. Wengi wakahusianisha kwamba vina correlation hapo kwamba ya Kajala na mambo ambayo anaenda nayo moja kwa moja. Wakati mwingine anapaswa kuachana na vitu, na wengi wakidai kwamba labda malezi ambayo wamekuwa wakiyatoa kwa watoto wao wamekuwa wakiigiza kama malezi ya kizungu zaidi ya wakati yanawashinda. Sasa jambo hili hebu jiulize, leo hii future ya mtoto wa Kajala na P Funk inakuwa inaingia katika drama nyingi ambazo kiukweli si nzuri, drama ambazo ilipaswa wafanye watu wakubwa na wazito. Sasa zinaenda kwa mtoto mdogo kabisa ambaye awali ilisemekana kwamba ni mwanafunzi. Sasa jiulize hapa, kama Harmonize alisema wakati ule kwamba Paula ni mwanafunzi na yeye mwenyewe ikaonekana anamnyemelea na inasemekana walikuwa na mahusiano naye. Sasa jiulize kuna ishu gani ambayo inaendelea. Kiukweli jambo hili linaweza likawa linaumiza sana kwa mtu ambaye anakuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine. Kiukweli kama P Funk Majani ambaye ni mtoto wake anaweza akawa anapitia changamoto, na anakwambia watoto wake anawapenda sana licha ya kwamba wanakuwa wanamwangusha wakati mwingine, na anapenda maisha yao yaje yabadilike na wasifanye kazi ambazo wamekuwa wakifanya wazazi wao, kwa sababu wakati mwingine zimekuwa na changamoto kubwa, na ndio maana amekuwa akiamini katika kuwapeleka watoto wake shule. Sasa P Funk anaamini hivyo, na jiulize sasa mtoto wake anamdisappoint kwa kiasi kikubwa kama hivi. Kauli yake ni ile ile kwamba watu waache kufanya mambo ambayo hayaeleweki na wafanye kazi. Sasa kiukweli P Funk anaumia sana, na alisema anaweza akatoa kichwa cha mtu. Jiulize ikitokea ameweza kukutana na mtu yoyote yule ambao wanasababisha jambo hili, nini kitatokea? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.